Ifanyiwe na mwananchi.
Na magonjwa ya zinaa yanazidi kuwa sugu na hata kushinda tiba inayotolewa kwa sasa. Magonjwa kama ya kimalda, kisonono yamebadilika na sasa wataalamu wanatoa tahadhari kwa Wakenya kuwa waangalifu na kuchukua tahadhari.
Ni jukumu la Wakenya kuchukua tahadhari. Hii ni baada ya utafiti kutoka taasisi ya utafiti ya KEMRI kugundua aina mpya ya magonjwa ya zinaa ambayo yamekuwa sugu. Jini mpya ya kisonono ya Chlamydia ziligunduliwa kaunti ya Busia ambayo inapakana na nchi jirani ya Uganda. Utafiti huu ulifanywa na Profesa Samson Muo kutoka KEMRI kwa ushirikiano na wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Busia, ambapo wanawake 424 walifanyiwa vipimo na kupatikana na magonjwa matatu ya zinaa.
We were able to get, we were interested in three STIs, that is gonorrhea, chlamydia, and Mycoplasma genitalium. A total comparison of the samples we collected, we found that the population around there was around 23.6% who actually tested positive for the three combined STIs. We had some co-infections, but gonorrhea had the highest prevalence based on our findings.
Aina hizi mpya za magonjwa ya zinaa zinakiuka matibabu ya sasa za antibiotiki zinazotumika, hali ambayo huenda ikamfanya mgonjwa kuishi zaidi na ugonjwa huu na kuambukiza watu wengi.
And that will be determined after more analysis through culture and sensitivity, would be if this, first of all, if these genes enable the organism itself to resist treatment or evade recognition and treatment. That is one risk. That would mean that the risk for spread and cure is quite high, and also control is an issue. The other one would be if that risk that you are seeing of the change in that would actually mean the drugs don't work. That would actually mean we need to go back and look for better drug regimes. So the key part is especially on the medication area. If they don't respond to drugs, that it means we have to go dig deeper to come up with new drug regimes.
Wito umetolewa kwa Wakenya kwa uangalifu wanaposhiriki tendo la ndoa.
The key point is protecting yourself. So any way that you can protect yourself, that would be the take-home message. Because you can tell people to abstain, you can tell people to do what, but only a person can protect themselves.
Beldeen Waliaula, KTN News.
Na mkurugenzi wa mamlaka ya maendeleo ya Ewaso Nyiro Ngala Ole Tiptip amepongeza